Jumanne ambayo mpenzi mtazamaji, ninaamini ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama, na hata kama unaweza kuwa unatutazama unasema ya kwamba umeamka tu mahali ambapo si kwako, kama wale ambao mnaweza kuwa mnatazama mkiwa katika hospitali, bado huwa nakwambia ya kwamba kama vile ambavyo tuliweza kufundishwa hiyo jana, endelea na kuamini Mwenyezi Mungu. Hii imani yako isije ikapotea, endelea na kuamini kwa yale yote ambayo unaweza kuwa umeamka na unayapitia. Unaweza kuwa umeamka na unalia, unajiuliza ya kwamba mbona nimeweza kuamka, nimeamkia hili na lile. Bado hayo yote Mungu anayajua na Mungu anakutangulia na ataweza kukuongezea nguvu za kuweza kushinda hizo changamoto zote. Basi ni asubuhi ambayo ninaamini ya kwamba utaweza kubarikiwa kupitia hiki kipindi cha Manyunyu, ambapo mtumishi wa Mungu Elder Eric ataweza kuendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu. Karibu tukaweze kubarikiwa pamoja.
Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji mpendwa, nataka kukukaribisha mara tena kwa ajili ya hichi kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Najua kana kwamba Mungu anaendelea na kukunyunyizia baraka ambazo hazina kipimo. Nataka kumshukuru mara tena, maana najua amezidi na kukuinua, amezidi na kukuweka uzima na ubwere wa afya. Nataka twende tukashiriki neno lake pale katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza hadi wa 13, ambako nataka twende tukasome pale Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza hadi wa 13, ambao unasema hivi: itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, na baada ya kusikiza, itakuwa utakaposikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuangizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata. Usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako, utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zako. Mstari wa 10, na mataifa yote ya dunia watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa weri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyokuapia baba zako kwamba atakupa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Mstari wa 13, Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala huwi chini. Utakapoyasikia maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuangiziayo hivi leo, kuyaangalia na kufanya. Na tuombe, mtazamaji mpendwa. Jehova uliye mwaminifu, twaja mbele zako tukisema wastahili sifa, wastahili kuinuliwa, maana hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Simba wa Yuda, wewe ni mfalme wa falme, tena wewe haulinganishwi na kitu chochote. Baba, nakuomba nikikushukuru kwa ajili ya mtazamaji mpendwa ambaye siku ya leo tunaenda kushiriki neno kwa pamoja. Naomba ukamuinue, ukamuhifadhi na ukamtembelee na njia yako ya kipekee tuendako na kushiriki hili neno lako, maana neno lako hutupa nguvu ya kusonga mbele. Neno lako hutupa hata imani ya kufanya mambo ambayo haiwezekani. Himidiwa na tukuka, maana Mungu mwaminifu. Naomba pia ukanitumie kama chombo chako kuleta yote yanayostahili.
Amani yako ikaweze kupatikana kwa mtazamaji mpendwa. Kwa Yesu Kristo tuomba na kuamini, amina. Mtazamaji mpendwa, nataka kukukaribisha mara tena siku ya leo ambako tunaenda kushiriki ujumbe kuhusu kutii sauti ya Mungu. Na katika kutii sauti ya Mungu, mtazamaji mpendwa, nataka ukafahamu kana kwamba kutii kunao baraka na kutotii kuna laana. Na nataka tukiwa pale, mtazamaji mpendwa, tukaweze kuangalia kuna matunda ya kutii, mtazamaji mpendwa, na pia kunayo matunda ya kutokutii. Na kwa nini kutii, mtazamaji mpendwa? Na tunafahamu kana kwamba tunatii ili kufaulu katika maisha, ni amri kutoka kwa Mungu. Na ni vizuri, mtazamaji mpendwa, tunapoingilia katika ujumbe ukajiulize wewe mwenyewe, je, wewe utii sauti ya Mungu? Maana ni vizuri kutii sauti ya Mungu, maana tunajua kana kwamba tumeambiwa kutii kunaambatana na baraka. Ukiangalia katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 3, yasema nini, mtazamaji mpendwa? Mtoto ama mwanarika anayenitazama, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Na kunao baraka, kunao lahana. Na mstari wa 3 unasema upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Wanaonitazama ambao ni wanarika, nataka kusema nini, mtazamaji mpendwa? Nataka kusema kana kwamba ni vema kutii wazazi wetu, ni vema kufanya jinsi tunaambiwa ama tunaagizwa, maana kunao baraka. Nawe mtazamaji mpendwa unaye nitazama pale, ni vema kutii sauti ya Mungu. Na kama Mungu anakuambia kana kwamba nenda na hii njia, ni vizuri kuweza kufuata hiyo njia ambayo anatuambia tuenende nayo. Na tunapoangalia katika hiki kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza hadi wa 8, waona mstari wa kwanza ukitufungulia hii sura na kusema haje: itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuangizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Unajua tunahitaji kuinuliwa, tunahitaji kupelekwa hatua jingine, lakini unajua suluhisho ama jibu ni kutii. Na unapotii sauti ya Mungu, basi utaweza kuenenda katika hatua jingine, utaweza kupelekwa kiwango kingine na Mungu. Ungetamani kupelekwa, mtazamaji mpendwa, kiwango kingine, ungetamani kujibiwa maombi yako, ungetamani hata kufikia hiyo hali ya kuponywa. Ni vizuri kutii sauti ya Mungu. Hebu angalia, mtazamaji mpendwa, mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Ibrahimu, aliyepewa jina baba wa imani, kwa sababu pengine alikuwa na ile hali ya kutii sauti ya Mungu, aliweza kutii. Ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza kuteremuka, inasema Bwana alinena naye akamwambia, ondoka. Ibrahimu hakuwa na maswali, nitaondoka niende wapi, bali alitii sauti ya Mungu. Mtazamaji mpendwa, ni mara ngapi umepuuza sauti ya Mungu? Ni mara ngapi hujatii sauti ya Mungu? Ni vema kuchukua hatua kuanzia leo na kutii, maana ukitii utafunguliwa malango ya baraka. Ukitii utapelekwa hatua jingine. Ukitii pengine ajira utapata. Ukitii utaweza kuinuliwa na utaweza kufika nyanja zingine. Mtazamaji mpendwa, mstari wa 3 unasema nini? Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Hii ni kusema kana kwamba utatukuzwa juu ya mataifa yote. Utabarikiwa mijini, utabarikiwa uzao wa tumbo lako, uzao wa nchi. Hii ni kuonyesha kana kwamba uzao wa kila aina utakujia wewe mwenyewe, na hii itatokana na ile hali ya kutii hiyo sauti ya Mungu. Kunao baadhi ya watu waliotii sauti ya Mungu na kubarikiwa, ambao tunaweza kuwaiga, mtazamaji mpendwa, na kuweza kuinuliwa. Mmoja ni yule ambaye tunaweza kujifunza, ambaye ni Ibrahimu. Mwingine ni Nuhu, aliambiwa ajenge safina na akajenga. Kwa hivyo ni vizuri, mtazamaji mpendwa, kujifunza kutii wakati sauti ya Mungu inapotujia, maana ukitii utafaulu. Usipotii kuna laana na hakuna kufaulu katika maisha yako. Hakuna ambaye hataki kufaulu, hakuna ambaye hataki kuishi maisha mema. Lakini nataka kusema nini? Jibu ni kutii sauti ya Mungu. Mtazamaji mpendwa, hebu tukajifunza kutii. Hata uchumi ukikaa namna gani, hata mambo yakiwepo namna gani, tujifunze kutii na tujue kana kwamba Mungu si mwanadamu akanene uongo. Ni vema Kuyashika maadili ya Mungu. Hebu angalia kutokutii pia kuonekana aje pia kupitia baadhi ya hawa na vile mwisho wao ilikuwa. Ukiangalia Samsoni hakutii sauti ya Mungu. Sauli pia hakutii sauti ya Mungu. Maana ukiangalia Sauli baada ya kuambiwa aende akaweze kuharibu Waamaleki wote na mfalme Agagi, hakuweza kutii sauti ya Mungu, na mwishowe ufalme wake uliisha. Angalia Samsoni aliambiwa afanye nini? Asioe katika familia ama katika hiyo familia ama hao watu wa Filisti, na waona pale akikosa kutii. Kwa hivyo nataka kusema nini, mtazamaji mpendwa? Kutii ni bora kuliko dhabihu, na hasa kutii sauti ya Mungu. Walioajiriwa ni vyema kutii sauti ya waajiri wao ili wakaweze kuwa na wakati mwema na wakaweze kufaulu. Pia kama kufika kazini ni mapema, fika. Kama kufanya kazi, fanya pasipo kulazimishwa, ili Mungu akapata kukuinua na akakukabidhi cheo. Pengine umekosa cheo, mtazamaji mpendwa, kwa sababu haujakuwa na ile hali ya kutii mwajiri wako. Pengine umekosa kuinuliwa kwa sababu ya ile kiburi ya kutotii sauti ya Mungu aliyekuumba. Mtazamaji mpendwa, tujifunze kutii sauti, tujifunze kuwa na wakati wa kujua neno la Mungu lasema nini. Hebu tuwe na wakati na Mungu, naye Mungu atatuinua na atatupeleka kiwango kingine. Walioolewa, baba au mama wanaonitazama siku ya leo, ni vyema kujua kana kwamba utafurahia ndoa yako pengine ukiwa na ile hali ya utiifu, ile hali ya kutii sauti. Ni vyema kutii sauti ya mume wako, wewe uliyeolewa, na utapata kuona ndoa yako ikiwa ya kufurahia. Pengine sio ya kufurahia, maana utii sauti ya mume wako. Hebu anzia leo kutii na utaona mabadiliko katika ndoa yako. Itakuwa ya kufana, itakuwa ya kufurahia, nao utaweza kusema hakika Bwana ni mwema. Haleluya, mtazamaji mpenda. Pia waliooa ni vizuri kutii sauti ya Bwana, tuwapende wake wetu. Haleluya, hii ni amri na tutii hili kuwe kwema. Walio pale mnaonitazama, ni vyema pia kuwa na wakati wa kutii sauti ya Mungu. Kama ina kisiwa kana kwamba tufunze watoto wetu katika maadili ya Mungu. Chukua hatua ya kuwa unawafunza, chukua hatua ya kuwa unawaelekeza, na najua Mungu ataweza kutubariki. Usichoke, tuzidi na kuchukua hatua ya kutii sauti ya Mungu. Siku ya leo pengine uko pale unasema utii sauti ya Mungu na ungetaka kufanya hivyo kuanzia leo. Najua kana kwamba kunaweza kuonekana mabadiliko, na mabadiliko yatapatikana katika maisha yako utakapochukua hatua ya kutii sauti ya Mungu. Kunaweza kuwa na sauti nyingi, lakini ni vema kuchagua kutii sauti ya Mungu. Maana ukitii sauti ya Mungu utaweza kuenenda vema, utakuwa kwema na utafurahia maisha yako, na utafikia mahali ya kusema laiti ningalijua. Uko pale na siku ya leo unasema unataka kutii sauti ya Mungu, na uko pale na hakika hujampokea Kristo kama Mwokozi ya maisha yako. Hiyo nafasi na fursa iko, na nataka tuenende na tukafanye hivyo siku ya leo, ili ukaweze kuzaliwa na kufanyika upya mara ya pili. Angalia Nikodemo alichukua hatua na akaenda kwa Yesu usiku akimuuliza mtu anaweza kuzaliwaje mara ya pili. Ukiangalia katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 3, na unaona vile aliweza kuelekezwa. Nami nataka kukuelekeza ili ukaweze kuwa na ufanisi katika maisha yako. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako. Najua mimi ni mwenye dhambi, najua ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Futa jina langu katika kitabu cha wafu na ukaandike jina langu katika kitabu cha walio hai. Kuanzia leo nimeamua kukufuata, nawe enenda nami, nami nikaenende nawe. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amina. Uliyeomba hiyo ombi tayari umefanyika mwana katika ufalme wa Mungu. Ni vyema kujaribu kutafuta kanisa ambako utashiriki ili ukazidi na kukua kiimani, na utazidi na kuenenda sawa na mapenzi ya Mungu.
Uliye pale unanitazama siku ya leo na ungetaka kuambia Mungu akusaidie kutii sauti yake, tunaweza kuomba hii ombi kwa pamoja. Tuenende na tukaombe, mtazamaji mpendwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuna asante na shukurani kwa ajili ya mtazamaji mpendwa ambaye amejitolea na kuwa kwa pamoja tukilisikia hili neno lako ambalo uliandaa kwa siku ya leo. Vile umesema kana kwamba utatubarikia hata tuingiapo tutokapo, utatubarikia hata katika chombo chetu cha kukandia unga, utatubarikia mashambani, pia utaweza kutubarikia na mvua wakati wake. Tuomba Baba ukaweze kututimizia hoja za mioyo yetu, na itatokana na kutii sauti yako. Tuomba ukatusaidia kutii sauti yako ili kukaweze kuwa kwema katika maisha yetu. Imidiwa na tukuka, maana Mungu mwaminifu, na ni kwa Yesu Kristo tuomba na kushukuru. Amina. Uliyeomba hiyo ombi tayari, najua Mungu ataenda kukuinua hatua kwenda jingine, na utazidi na kunena juu ya ukuu wako. Nikimshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka ambacho kimekuwa baraka kwa wengi, pia kwa ajili ya kituo hichi cha Undugu TV. Mungu azidi na kutubariki, Mungu azidi na kutuinua hadi siku jingine.
Mtazamaji mpendwa, kuna furaha na kuna haja ya kutii sauti yake Mwenyezi Mungu. Tukitii sauti yake Mwenyezi Mungu tutaweza kuona baraka zake, lakini kuna laana tukiweza kukosa kutii. Kutotii kuna laana. Lakini asubuhi ya leo ninakuomba ili ukaweze kuendelea na kutii neno lake Mwenyezi Mungu, maana ukiweza kutii utaweza kuona uongozi wake, utaweza kuona baraka zake, utaweza kuona Mungu akiweza yani kukutangulia tu katika yale mambo ambayo huwa unayaomba, ambayo huwa unapangia kuyafanya, ambayo huwa unasema ya kwamba nikiona nimefanya hili na lile nitaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ukitii sauti yake la ukiendelea na kuamini. Hayo ni mambo mawili ambayo yanaenda pamoja. Yaani ukiamini unatii. Endelea na kutii hiyo sauti yake Mwenyezi Mungu na kufuata maagizo yake, na utaweza kuona baraka zake. Mtumishi wa Mungu alipotii aliweza kuona uongozi wake Mwenyezi Mungu na aliweza kuona baraka zake Mwenyezi Mungu, na kwa sababu aliweza kutii yale yote ambayo Mungu aliweza kumwahidia aliweza kuyaona. Bado Mungu ako na ahadi njema juu ya maisha yako. Mungu ako na ahadi njema juu ya watoto wako, juu ya familia yako, juu ya jirani zako, juu ya marafiki zako. Lakini ni kutoka hizo ahadi njema zitaweza kuonekana majibu yake yakiwa mema kwa sababu ya kutii. Ukitii tu utaweza kuona baraka zake Mwenyezi Mungu na utaweza kuona majibu mema kutoka kwake. Siku hii ya leo ninakutakia na ninaomba baraka zake Mwenyezi Mungu zikaweza kuandamana nawe, lakini uendelee na kukumbuka kuna haja ya kutii kwa yale yote ambayo utakuwa unafanya. Uongozi wake Mwenyezi Mungu ninaomba akaweze kukutangulia, akaweze kukupigania na kile chochote ambacho unaona kuna ugumu mbele zako, unaona hizi ni vita ambazo shetani anajaribu kukupangia, ambazo shetani anajaribu kukupiga. Endelea na kutii sauti yake Mwenyezi Mungu, ukijua Mungu ako mbele zako na Mungu anakulinda. Kuona siku njema, siku ya baraka, na neema yake Mwenyezi Mungu ikaweze kukutosha. Bye bye.